Siko sawa. Naomba nipishe kwanza niingie ndani.
Hamna, hapana.
Samahani, naomba niingie ndani.
Hamna nini bwana, njaa.
Moyoni nalia, usoni nacheka, yote naficha maumivu. Kila nikikumbuka yale alonifanyia, mwili unakosa nguvu.
Roshimi! Roshimi! Njoo. Kwani kikuita alafu unachelewa kuitikia? Kwa nini? Okay, naomba niletee maji ya kunywa. Nenda kaendelee na kazi zingine.
Pizo. Vipi?
Shega.
Vipi, umekula?
Sasa wewe kula kwangu mimi kuna kuhusu nini?
Tuachane kwanza na hayo Pizo. Yaani mimi kichonileta hapa ni msamaha tu kutoka kwako. Pizo. Sikia nikwambie Pizo. Nakuomba unisamehe tuanze upya.
Sikutegemea lo. Sasa sikia. Uje baadaye. Tuone nikifikiria kichwani nitafanya nini. Ila sasa hivi sina cha kukujibu. Tafadhali naomba uende.
Sawa, mimi naenda. Ila nategemea kupata msamaha kutoka kwako. Please. Bado nakuhitaji mwenzio.
Ah. Okay.
Ndio.
Lili, nimekuelewa. Sawa.
Sawa.
Kama utakuja baadaye tutazungumza.
Mbona kama huko sawa?
Ni kweli sipo sawa, ni changamoto tu ya kimaisha. Pale nyumbani bwana, uelewano haupo na shemeji yako. Kwa sababu hapa nimekuja kwa wazima wa hela angalau tukapate chakula.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ila pesa nitakupatia angalau hata kidogo tu cha kukusaidia, kwa sababu mimi siwezi nikakuacha hivi hivi. Wewe ni ndugu yangu, leo kwangu, kesho kwako. Unaona? Kwa siwezi nikaongea mengi, ila nakupa tu ni pole. Ila kitu ambacho naweza nikakushauri ni kitu kimoja tu, kwa sababu kazi ya Mungu bila biashara haiwezi kaenda. Kwa sasa cha kufanya, wewe ungetafuta biashara yoyote ile ili iweze kukuingizia kipato. Hata baadaye mke wako huyo hata kusumbua kwa kitu chochote kile, kwa sababu utakayokuwa unaipata pale ndio kitu ambacho utakuwa unakitumia pale nyumbani. Sijui kama utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa sana. Yaani nimekuelewa sana. Yaani mpaka saa hizi ninavyoongea hivi sijajua shemeji yako atakuwa yuko wapi. Kwa sababu pale nyumbani maelewano hamna.
Sasa wewe cha kufanya, ukirudi nyumbani ukimkuta, wewe usiwe na hasira yoyote ile. Kuwa tu vizuri, kuwa na amani, mpe pesa, kanunue matumizi, aendelee na kupika hapo, au si?
Asante sana.
Hizi ni changamoto za duniani. Kwa hiyo kama hujapitia changamoto hauwezi ukajua maisha yanavyoenda. Sawa. Okay. Basi ngoja mimi nikupatie hata hiki kiasi kichache kitakusaidia.
Aisee, nashukuru sana. Yaani nashukuru sana. Ubarikiwe sana.
Amina.
Mungu akusaidie kwa pale ulipochota.
Usiwaze. Hayo yote ni utafutaji wote.
Mimi nafikiri tungeomba ili Mungu aweze kutusaidia pia wote. Tuombe.
Asante.
Ubarikiwe mtakatifu wa watakatifu uliyeketi mahali palipoinuka mwamba uzima. Tazama Bwana mtumwa wako jemadari wa vita amenisaidia Bwana, amenipa angalau hii sadaka ikaweze kuniwezesha jemadari wa vita. Kamtazame Bwana na pale alipochota, wewe ndio unayeweza Bwana. Kwa haya machache tunakabidhi uwezo wako jemadari wa vita, wewe ndio unayeweza. Tuseme amen.
Amina. Asante sana kwa kunipa baraka.
Amen.
Na Mungu atasimama na wewe.
Amen.
Na atakusaidia kwa kila kitu.
Haleluya.
Asante.
Asante.
Karibu, naona uko busy.
Basi Asante. Nashukuru sana mtumishi.
Karibu sana.
Asante, asante.
Jimmy. Njoo. Mimi natoka. Wewe fanya maandalizi ya chakula. Nafuata mgeni kule. Sawa? Ufanye chako.
Chakula gani?
Hapo andaa wali nyama. Alafu upike vizuri. Usiniaibishe.
Nitajitahidi.
Sawa, fanya chako basi.
Kila saa, kila dakika inapopita, mimi namuomba Mungu. Naamini kila kitu nilicho nacho ni mkono wake. Nikikaa nawazaga bila yeye ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi mimi? Binadamu hawatabiriki, mtu unayemwamini ndo anakuzibia riziki. Unaweza kuwa na marafiki, kumbe ndo wanafiki wanaotamani uteketee. Yeah. Binadamu tunaoishi nao kila siku ndo wanafanya usipate usingizi usiku, wanakuombea mabaya kila siku. Binadamu tunaoishi nao kila siku ndo wanafanya usipate usingizi usiku, wanakuombea mabaya kila siku. Kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Kuna wana wana roho mbaya, kuna wana wana chuki zisizo na sababu, kuna wana wana
Njaa, ubao.
Njaa?
Sijala kabisa nilipotoka.
Aisee, kwanza pole sana.
Nishapoa.
Vipi mama mzima mwingine huko?
Bro, sikia, yaani na ubao hapa.
Okay, basi usijali, ngoja mimi nimuite andae chakula cha mchana. Roshini! Roshini! Njoo.
Maraba
Huyo hapa ni mgeni wetu niliyempata. Alafu pia ni ndugu yangu, ni mdogo wangu. Oh, ni kaka yako. Oh, cha kufanya wewe fanya maandalizi ya chakula. Hapa mambo yamekaa vizuri eti?
Hapa fresh.
Jua lilivyokupiga kule.
Sina hata leo najua kupika. Wa wapi huyo?
Wewe mwanangu niko mtoa huyo. Unajua nikimchukua mtu hapa mjini huwa ni shida sana.
Mm.
Kwa hiyo nimemtoa kijijini ili nimlete hapa. Unajua kwamba kijijini wanakuwa na heshima kuliko wa mjini.
Mm.
Yaani wanakuwa wa mjini wanakuwa mapepe sana.
Ya kanaonekana kaheshimu.
Unaweza ukashangaa na kupiga hadi makofi.
Mm.
Nikukupola tunapola.
Kwanza wajanja sana. Nimemtoa sana
Wapi?
Sana.
Najua sana.
Hmm?
Najua sana.
Chai siku.
Alafu leo natakiwa nitoke.
Yaani ufike leo leo wafu toke.
Niseme tu.
Ah, hamna, pumzika kwanza. Pumzika kwanza. Kwa sababu umetoka safari ndefu, umetoka sana. Ila siwezi nikakuzuia, ni wewe.
Stroke.
Karibu.
Asante Keti, naomba unikopeshe daftari na tano.
Hapana, kwa leo sikopeshi, maana kwenye daftari hili ni wewe tu upo humu. Kila siku ni wewe unakopa tu.
Naomba nitakuletea kesho.
Amna, hizo kesho kesho zimezidi sana. Leo sikopeshi kabisa.
Nakuomba nitakuletea kesho.
Hapana, leo sikopeshi kabisa. Labda uende duka jingine, hapa sikopeshi.
Kaka samahani. Dogo, naomba mpatie hivyo vitu namlipia.
Kangu nashukuru, Mungu akubariki.
Usijali. Bye bye. Samahani.
Bila samahani.
Unaitwa nani?
Naitwa Kristina.
Mimi naitwa Kili. Ah, naweza nikapata namba yako?
Sawa.
Kwa penzi lako mimate kashazama mazima, sisikiliza yo maneno mimwili mzima, nipo tu na wewe, shazama mwikoko wewe. Tena unajuaga jinsi gani mino mi ukiwa mbali ma, ndo maana mi sitakuende mbali ma, natamani kila saa niwe nawe ma, ukiwa mbali mwenzio moyo mchaka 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 mchaka, wangu moyo mchaka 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 mchaka, moyo unakwenda mchaka mchaka mchaka.